Tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 tuje hapa tuadhimishe siku ya demokrasia, tusikilize uamuzi wa mahakama tukiwa na matarajio kwamba haki itatendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu kuachiwa huru. Tuendelee na mapambano ya no reforms no election.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Huyu ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mnyika, anazungumza kuhusiana na kila ambacho kimeendelea leo Septemba 11 katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, kufuatiwa na kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu. Kesi hii imeenda na mlolongo kidogo, ni siku mfululizo, leo ni siku kama ya 4 hivi kesi inaendeshwa Mahakama Kuu. Lakini kuna maamuzi ambayo mpaka sasa yametolewa kuhusiana na kesi ya uhaini na jinai ambayo ilikuwa ikimkabili mwenyekiti huyo. Taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kwamba Tundu Lissu kuna uwezekano mkubwa 98% za kuachiwa huru siku ya Septemba 15 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu.
Kwa kazi kubwa ambayo mosi imefanywa na mwenyekiti Tundu Lissu, haikuwa tu kazi ya kuwasilisha mapingamizi na maelezo ya mapingamizi. Mimi naamini lilikuwa ni darasa kwa kweli la sheria na haki mahakamani, na sisi wengi wetu tulikuwa wanafunzi, tunachukua kumbukumbu, tunachukua notes, na naamini hata upande wa jamhuri vile vile nao walikuwa wanachukua notes kwa ajili ya mabadiliko kwenye mifumo ya kimahakama na mifumo ya haki.
Kwa hiyo Mnyika amewataka Watanzania wajitokeze siku hiyo tarehe 15 ili waweze kusikiliza kesi hiyo pale ambapo Tundu Lissu atakuwa anasomewa kesi yake na majaji na ikiwezekana ataachiwa huru siku hiyo ya tarehe 15.
Kwa kweli mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana, na nishukuru vile vile mawakili kwa wingi wao ambao wameshiriki kama wasaidizi wa mwenyekiti katika kufanya utafiti na kuandaa hoja mbalimbali.
Lakini pia amewataka Watanzania wajoini naye ili aachiwe waje waendelee na mfumo wao no reform no election. Mimi kama mwanahabari wako Mr. Mzawa nimekuletea taarifa hii ili uweze kuisikiliza, lakini kama utakuwa na maoni kuhusiana na hichi ambacho tumekizungumzia hapa au kila ambacho amezungumza John Mnyika, naomba uwanja wa comment uko wazi, uandike chochote ambacho naona kinafaa.
Kazi kwa upande wa mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na mawakili waliomsaidia na watetezi wa haki wote katika hatua hii ya mapingamizi juu ya mamlaka ya mahakama imekamilika leo, na hatimaye sasa kikombe kimewekwa mikononi mwa majaji kuweza kufanya uamuzi.
Please usiandike matusi. Lakini pia kama hujasubscribe katika channel hii, naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi hapa ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
Mimi naitafsiri hitimisho la leo la uwasilishaji na siku ya tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 asubuhi, na tafsiri kama ni jaribio kwa mahakama. Si jaribio tu kwa majaji ambao macho ya Watanzania wote na dunia yatakuwa yakiwatazama na masikio yakiwasikiliza, bali jaribio kwa mfumo mzima wa mahakama. Naamini kama ambavyo mwenyekiti Tundu Lissu ameomba, majaji watakwenda kufanya uamuzi kwa haki, bila ya uoga, bila ya upendeleo, bila ya hila na bila ya huba, kwa kuzingatia hoja nyingi ambazo zimewasilishwa mahakamani. Kwa hiyo leo sitazungumza kuhusu hoja mheshimiwa wakili amekwisha zizungumza, na nyingine tusubiri hiyo Jumatatu saa 3 tarehe 15. Sasa Jumatatu tarehe 15 itakuwa ni siku ya pekee vile vile, kwa sababu ni siku ya kuadhimisha demokrasia duniani. Ni siku ya demokrasia duniani. Wakati dunia ikiwa inaadhimisha demokrasia, Tanzania demokrasia na haki viko kifungoni, viko mahakamani. Tuko gerezani kwa maana mwenyekiti wetu yuko kwenye kuta za gereza. Tuko gerezani kwa maana chama cha Chadema kimewekewa gereza la vifungo mbalimbali na vizuizi mbalimbali kwa viongozi. Tuko gerezani kwa maana ya Watanzania hawana uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna kitu kinaendelea kinaitwa uchaguzi, lakini kimsingi si uchaguzi, si uchafuzi. Ndio maana sisi tumechukua msimamo wa no reforms no election. Kwa hiyo niwaombe wapenda haki wote, wapenda demokrasia wote kujumuika kwa wingi siku ya Jumatatu tarehe 15 saa 3 asubuhi Tuje tuadhimishe siku ya demokrasia hapa mahakamani kwa kuona haki ikitendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu. Na haki hiyo aliyoiomba mwenyekiti Lissu ni kwamba ile committal proceedings, yale mashauri ya ukabidhi yaliyofanyika Kisutu yafutwe, na yakishafutwa, kwa sababu mamlaka ya Kisutu haina haki tena, haina mamlaka ya kusikiliza jambo hilo, asirudishwe mahakama ya Kisutu. Na kwa sababu kule alikokamatiwa Mbinga hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa dhidi yake, ameomba mahakama imwachie huru. Kwa hiyo niwaombe Watanzania bila kuingilia uhuru wa mahakama, tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 tuje hapa tuadhimishe siku ya demokrasia, tusikilize uamuzi wa mahakama tukiwa na matarajio kwamba haki itatendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu kuachiwa huru. Tuendelee na mapambano ya no reforms no election. No reforms, no election. No.